Tumefurika, watu tumekuja kwa wingi.
Ndio.
Aendeleze ambazo wazazi wetu walivyoviacha.
Ndio.
Kama ni wema aendeleze wema, kama ni subira aendeleze subira. Mungu amtie nguvu, ampe subira na.
Ndio. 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 Baba yake na Meja Kunta, sababu unamfahamu kama family friend ambavyo nimesema, alikuwa ni mzazi wa aina gani kwako wewe binafsi, kiachilia mbali labda Meja Kunta ambaye ni mwanae kabisa?
Na mzazi ni mzazi, na mzazi always anakuwa ni mwema tu. It depend ana mrefu, mfupi, mlevi, mvuta bangi. Mzazi ni mwema tu. Kwa hamna namna yote ambayo tunaweza tukamzungumzia kwa ubaya. Sababu ni mzazi wetu, tutamzungumzia katika position tu ya kama mzazi.
Ndio.
Aliparticipate kwa nafasi yake.
Ndio.
In fact pia mwanae alimpambania kwa nafasi yake, Mungu kaamua kumpenda zaidi.
Sahihi.
Kwa alitupambania kama watoto wake katika uwezo ambao yeye Mungu kamjalia.
Sahihi.
Na hapo alipoishia ndo Mungu alipoamua kumuona aishie.
Ndio.
Tunashukuru kwa muda wake tuliokuwa nao pamoja, tunashukuru kwa support yake aliyotupa, tunashukuru kwa nguvu yake aliyowekeza katika sanaa zetu.
Ndio.
Tutamkumbuka kwa mengi.
Sahihi.
Uzuri kaacha vijana ambao tunapambana.
Ndio.
Ahueni ya maisha tunaiona, hatuna kikubwa, hatuna kidogo, ila ahueni ya maisha tunaiona.
Ndio. Unaiona.
Kwa hiyo tunashukuru Mwenyezi Mungu, tofauti na angesema kaacha watoto ambao hatuna mbele wala nyuma.
Ndio. Sahihi.
Leo hii unavyoona mazishi yanaenda sawa, watu wamekuja, ni nguvu ya yeye alivyoviwekeza uzao wake kasababisha leo hii wanawe na Isa hata huko atakapoenda atakuwa fahari na sisi watoto wake nao.
Sahihi. Meja Kunta aliposti ujumbe kwamba anauza mali zake na vitu vyake vya thamani kwa ajili ya kumtibia baba yake mzazi.
Ndio. Ndio.
Ulipoona ule ujumbe kwanza ulishika simu kumpigia kujua kitu gani ambacho kinaendelea au mlikuwa mna mawasiliano before?
Hakunijuza taarifa, sikupata ile taarifa, lakini pia nilikuwa nipo kazini, kwa niko Tarime kwenye kazi. Kwa hata nilivyoona nikasema nikitulia nitampigia. Na sitaki kumlaumu au sitaki kusema kwamba ni vibaya au vizuri, kwa sababu sijui katika situation ambayo yeye alikuwa nayo. Huwezi jua mtu alikuwa katika situation gani, huwezi jua alimcheki nani na nani akamzingua. Kwa hiyo ni swala tu lilobakia sasa hivi kwamba Mungu akampenda zaidi mzazi wetu, vingine yeye alikuwa katika jitihada za kumuokoa mzee. Hivyo vyote ambavyo kafanya akaparticipate kama mtoto, kuliko nia kukaa ni heri kawafikishe jambo hili kwa Watanzania wenzake ambao ni ndugu zake, na walochangia kusupport wamesupport, ambao hawakubahatika kusupport inshallah watasupport na mambo mengine. Kwa hiyo hakuna ubaya ya.
Hakuna ubaya. Maana watu kama wanajaji wengine mitandaoni, kwa hiyo nachukua hatua hiyo kuuza vitu, au wengine pia walizani kama ni kiki kutokana na Meja Kunta matukio ambayo yamepita, walikuwa wanamtafsiri hivyo.
Sisi ni wasanii, lakini nje ya usanii kila mtu ana majina yake ambayo ni natural. Sisi tunaishi maisha yetu ya maisha ya kweli, tunasema maisha ya kibinadamu, kiasi cha kwamba huwezi kubadilisha kitu chochote.
Ndio.
Ni mwanadamu ambaye unakuwa na stress, unakojoa, unakula, unaenda choo, nani kama wanadamu wengine. Kwa hiyo ndio maana nikasema huwezi jua alikuwa katika situation gani.
Ndio.
Yeye end of the day ilichotokea ndio hivyo. Kwa hiyo hatuwezi kujua ambao walibahatika kuchangia walichangia. Na hata hivyo baadhi ya viongozi walivyoona walisupport. Kwa hiyo ina maana hataki kumlaumu, hataki kusema kwamba alifanya kitu kibaya kitu kizuri, yeye mwenyewe ndo anajua alikuwa katika situation gani ya.
Sahihi.
Katika ukuaji Dvoice, pengine moment ipi ambayo unaikumbuka kwa mzee, kwa makuzi, kwa maana ya Temeke kimuziki, na kama ulipata bahati ya kuzungumza naye, ni nini ambacho aliwahi kukwambia?
Asante sana.
Mzee tutamkumbuka katika momenti zake zote nzuri na mbaya, kwa sababu yeye ni mzazi wetu. Kama nilivyosema, huwezi kumpangia mzazi kipi akuoje kipi asikuoje. Sisi ni wanadamu, wanadamu tafsiri kwa wanadamu ni kuumbwa, kupatia na kukosea. Ina maana tutakumbuka kwa yote mabaya na mazuri yake. Kwa Mwenyezi Mungu tu ampumzishe salama pema peponi, apumzishe roho yake salama peponi. RIP mzee wetu. Mungu amtie nguvu Meja Kunta, Mungu atie nguvu wafiwa wote. Tuhakikishe leo tunamzika salama. Shukran sana kwa kila mmoja. Jazakallahu khair, inna Allaha ma'as sabirin. Mungu yupo pamoja na wenye kusubiri.
Ukifika katika matukio kama haya, ni moment gani ama kitu gani ambacho kwako Dvoice kinakujia kichwani na unakifikiria?
Nikiona sehemu kama kuna msiba, mimi namkumbuka sana marehemu brother yangu. My brother yangu Msuba ni miongoni mwa watu ambao katika maisha yangu nimepoteza watu muhimu. Naweza nikasema toka nimezaliwa. Kwa sababu na wazazi wangu na ndugu zangu wote, yeye ni mtu wangu wa umuhimu sana nilompoteza. RIP brother. Nikionaga sehemu kama hii nakumbuka moment siku ya kwanza na mzika, siku ya kwanza nampeleka kaburini, sikuamini kwa sababu ndo alikuwa mtu wangu wa pekee wa umuhimu sana. Kwa RIP my brother, naweza nikazungumza sana nikalia kwa sababu ni mtu ambaye ananiumaga sana. Kwa hiyo naona hapa inatosha. Asanteni sana.
Shukrani sana.
Asante sana.